Karibu katika kipindi hiki cha Ijue Kweli na hiyo kweli itakuweka huru, kipindi kinachokujia kupitia online TV katika TV yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi. Kipindi hiki kitakujia kila wakati kwa njia ya simulizi. Mwandaaji wa makala hii ni Mchungaji Richard Michael Masi na msimulizi wako katika makala hii ya imani potofu ni mimi Yaredi Ndolosi. Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kwa jina moja, Bado Kuna Ushindi TV. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu. Somo letu litakuwa na sehemu kuu tatu ambazo ni utangulizi, dhana kuu ya imani potofu, mpango wa kanisa kukabiliana na imani potofu na hitimisho. Imani ni jambo ambalo mtu amelisikia na kulisajili moyoni mwake ya kwamba ni la kweli na litatokea ama lipo. Kama maandiko matakatifu yanavyotuambia kuwa basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Hii inaweza kuwa kwa kitu chochote kile ambacho mtu anaweza kuwa amekipa nafasi katika moyo wake. Mathalan, waganga wa kienyeji, walimu mbalimbali, historia katika mila na desturi fulani, mizimu ya koo zetu, imani katika sayansi na teknolojia, kanuni za kiuchumi zilizothibitishwa, viongozi wa nchi, dini mbalimbali na kadhalika. Pamoja na hayo yote, sisi Mungu wetu wa upendo ametupa maana halisi ya imani akisema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Kwa hiyo kuwa na imani ambayo haitokani na neno hai la Kristo Yesu Bwana wetu, kibiblia hiyo si imani, bali ni imani potofu. Imani potofu inapotosha hali ya kanisa la leo kwa kiwango kikubwa, ambapo uhalisia wa imani unapotea kwa waamini wa leo. Katika karne hii ya 21, mafundisho mapya tena yatokanayo na Biblia takatifu yameathiri imani halisi kwa kiwango kikubwa. Shetani anatumia walimu wa uongo kuharibu kundi la Mungu, yumkini hata wateule pia. Kama ilivyoandikwa katika maandiko matakatifu kuwa basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Hii ndiyo kusema kwamba nyakati hizi ni za mwisho. Roho zidanganyazo zimeinuka na kufundisha imani potofu kwa kanisa la leo. Fuatana nami katika somo hili ili tuweze kufahamu kwa undani juu ya imani potofu na jinsi ya kukabiliana nayo. Sehemu ya kwanza.
Imani potofu. Pia katika nyaraka zake nyingine alisisitiza kanisa kujihadhari na imani potofu. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 4 na mstari wa 13 mpaka wa 15. Katika kipindi cha maisha ya kanisa, adui hakunyamaza, bado aliendelea kuwatesa wateule wa Mungu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu analinda kanisa lake, mpaka sasa imani ya kweli ipo, ijapo ya uongo nayo ipo katika nchi. Kwa jinsi Injili inavyohubiriwa hadi miisho ya nchi kwa mujibu wa maagizo ya Kristo Yesu Bwana wetu, Shetani naye anajitahidi kueneza imani potofu hata miisho ya nchi. Vita hii ni yetu, mimi na wewe. Yatupasa kumjua adui yetu kisha tupambane naye kikamilifu. Kwa somo hili, naomba uzingatie kwa makini ili tuweze kuwa sehemu ya watetezi wa imani ya kweli, yani apologists, ili kuleta mabadiliko chanya katika kanisa la Mungu. Imani potofu ilianza kushamiri na kuungwa mkono na watu wengi ulimwenguni kuanzia mwanzo wa karne ya 20 mpaka sasa. Imani potofu huvuta zaidi watu wazima na vijana wanaopenda maendeleo ya haraka. Zimeonekana kuvuta wengi wakiwemo wasomi, wanafalsafa, viongozi wa siasa na kadhalika. Pia wengi wameonekana kwenda katika imani potofu baada ya kanisa kushindwa kuwapa majibu wanayoyatarajia. Mifano kadhaa ya imani potofu. 1. Spiritism. Hawa wakati mwingine wanajiita spiritualism au necromancy. Wana imani katika kuomba wafu na wanatumia baadhi ya maandiko kama Samueli wa kwanza sura ya 28 na tukio la kwenye mlima wa ugeuko katika Mathayo sura ya 17. Mwanzilishi wa imani hii ni Allan Kardec. Yeye aliandika kitabu kuhusu asili, chanzo na hatima ya roho na uhusiano wa roho na dunia halisi. Imani hii inakana uungu wa Yesu Kristo. Wanatumia kanuni 7 kama ifuatavyo. 1. Mungu ni baba wa wote. 2. Mwanadamu ni msaidizi wa Mungu. 3. Kuishi milele. 4. Uhusiano wa wafu na utendaji wa malaika. 5. Kila mtu atawajibika kwa nafsi yake. 6. Malipo kwa matendo mema na mabaya ni hapa hapa duniani. Na 7. Njia isiyo na mwisho. Watu hawa pia wanaamini mambo manane na kuyafundisha katika ibada zao. 1. Wanaamini akili haina mwisho. 2. Kila kinachoonekana na vile vilivyo rohoni ni matokeo ya akili. 3. Uelewa mzuri wa kuishi kwa mpangilio ndivyo vinavyoleta dini ya kweli. 4. Tabia na umaarufu wa mtu unaendelea vile vile hata baada ya kufa. 5. Mawasiliano na wafu ni ya kisayansi na yamethibitishwa na wataalamu wasomi wanajimu. 6. Tabia nzuri ya kuishi na watu imejengwa katika sheria ya kifalme isemayo, yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. 7. Mlango wa matengenezo ya kitu chochote hautafungwa kabisa, iwe katika maisha haya au baadaye. 8. Mifano ya unabii iliyomo ndani ya Biblia ya kiungu inathibitishwa na roho za wafu kupitia mtu wa kati. Imani hii imeanza kazi katika nchi za China, India, nchi za Kiarabu, Misri, Italia na Tanzania. Pamoja na kwamba wao wanatumia maandiko haya, yani Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31, mfano wa watu wawili waliokufa, Mathayo 17, Yesu alipoongea na Musa na Eliya, Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 15, Sauli alivyosema na Samueli. Maandiko hayo hayahusiani kabisa na kazi ya utambuzi wanayoifanya, na ndiyo maana Biblia inawaonya. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 26, sura ya 20 mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 12, Isaya sura ya 8 mstari wa 19. 2. Astrology. Jina astrology limetokana na maneno mawili ya Kiyunani, astra lenye maana ya nyota na logos ambalo maana yake ni elimu au maarifa. Hivyo astrology maana yake ni elimu au maarifa ya nyota. Kwanza kabisa, imani hii ilitumiwa sana na Wakaldayo, lakini imeenea mabara yote na katika nchi mbalimbali hata Tanzania. Wengi walifikiri kuwa ni sayansi mpaka wakati ambapo Nicolaus Copernicus alipogundua kuwa dunia inazunguka jua. Astrology inafanya kazi kwa kutumia ishara 12 za nyota. Wakristo wengi wanajiunga na imani hii kwa vile inatoa elimu ya maisha ya mtu tangu alipozaliwa mpaka wakati ujao kwa nguvu ya nyota. Pia imani ya astrology huwaongezea nguvu wale waliodhoofika. Hata hivyo, imegundulika kuwa ina matatizo makubwa kwa wale wanaojihusisha nayo.
Hii ni pamoja na kutokushaurika na matatizo ya kiakili baada ya miezi 9. Biblia imeonya juu ya imani hii katika maandiko matakatifu haya hapa. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 13, Isaya sura ya 47 mstari wa 13 mpaka wa 15, Yeremia sura ya 10 mstari wa 2, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 19, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 41 mpaka wa 45 na Wafalme wa Pili sura 20.